Mwanasheria Mkuu wa Serikali Profesa ADELARDUS KILANGI amesema pendekezo la kutaka waliothibitika kufanya vitendo vya udhalilishaji kijinsia kuhasiwa litapelekea kukiukwa kwa matakwa ya katiba ya nchi.
Akizungumza bungeni mjini Dodoma, Professa KILANGI amesema katiba ya nchi inaonyesha kuwa ni marufuku kwa mtu kuteswa ama kuadhibiwa kinyama. Kwa undani basi wa taarifa hii na nyingine nyingi tu, tafadhali ungana naye Ashere Thomas kutoka studio zetu Dodoma.
Shukran Dar es Salaam na karibu jijini Dodoma mtazamaji wa TBC1. Mimi ni Asher Thomas. Ni kinyume na sheria za nchi yetu, kauli ya Profesa ADELARDUS KILANGI, mwanasheria mkuu wa serikali, ikiwa ni baada ya baadhi ya wabunge kupendekeza kuwa wanaume wanaofanya vitendo vya udhalilishaji waasiwe. Hii ni ya kwenye vikao vya bunge vinavyoendelea jijini hapa, ambapo mwanahabari wetu Kuluthum Ali ni shuhuda wa yaliyojiri kwenye vikao vya leo.
Vikao vya bunge vinaendelea bungeni mjini Dodoma, ambapo hii leo wabunge wameendelea kuchangia maswali mbalimbali, lakini baadhi yao wameiomba serikali kuongeza adhabu kwa wanaume wanaofanya vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia.
Mbakaji apewe adhabu ya kuhasiwa ili asije akarudia tena kufanya kosa kama hilo ambayo linaleta ukatili mkubwa sana kwa wanawake na watoto na linawaathiri kiasi kwamba hata kama mtu amechukuliwa hatua bado wale ambao wameathirika wanapata athari kwa muda mrefu.
Ikamlazimu waziri mwenye dhamana ya katiba na sheria Balozi Dr. Augustine Mahiga kutoa ufafanuzi.
Kwa makosa haya adhabu ambazo zipo mpaka sasa ni kali.
Lakini je, sheria za nchi zinaruhusu?
Ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 inaeleza kwamba ni marufuku kwa mtu kuteswa, kuadhibiwa kwa kinyama au kupewa adhabu zinazomtweza au kumdhalilisha.
Na kisha ushauri ukatolewa kwa wazazi.
Tuwafuatilie watoto wetu, tuwakague watoto wetu, tuwaulize watoto wetu, tujenge urafiki wa watoto wetu kutueleza changamoto na matatizo ambayo wanayapata.
Kwa sasa sheria ya makosa ya kujamiiana ya mwaka 1998 inatoa hukumu kwa watu wanaofanya vitendo vya udhalilishaji kwenda jela miaka 30 au zaidi.
Asante Kuluthum Ali. Usalama barabarani unazidi kuimarika. Hiyo ni kauli ya kamanda wa kikosi cha usalama barabarani, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi SACP Fortunatus Muslim alipotembelea maonyesho ya wiki ya sheria kwenye viwanja vya Nyerere Square hapa jijini Dodoma, ambapo amesema malengo yaliyopo ni kupunguza ajali na athari zake.
Kwa sasa hivi unaweza ukakuta kwa nchi nzima zinatokea ajali mbili, ajali tatu. Lakini sasa hivi tunachojikita zaidi sio kwamba idadi ya ajali ngapi zimetokea, kwa sababu sasa hivi ajali zinapungua kwa kiwango kikubwa.
Nao baadhi ya wananchi mkoani hapa wamesema kuongezeka kwa uelewa kwa watumiaji wa vyombo vya usafiri ndio kumechangia kupunguza ajali.
Ili wameajiri tuseme madereva ambao wameenda shule.
Ni kuelimika kwa watumia vyombo vya moto, maanake ajali kubwa zinazungumziwa kwa wao.
Pia Kamanda Muslim amesema hakuna zuio la kufanya safari za usiku kwa magari ya abiria yanayofanya safari za mikoani isipokuwa kwa safari za mikoa ya Dar es Salaam hadi Kagera na Dar es Salaam hadi Kigoma ambayo hulazimika kulala njiani kutokana na umbali wa safari na miundombinu kutokuwa rafiki.